Ni ngumu kusema Nabi imeshuka kiwango kwa sababu ya ni kocha ambaye amejitengenezea profile kubwa sana kwenye soka la Afrika.
Ameshuka kiwango, lakini kufungwa magoli 4, Severin.
Ndiyo, kumbuka amepokea timu lini? Hata ana mwezi kwenye klabu ya Kaizer Chiefs ndio amepokea timu na amesajili wachezaji wengi sana ambao wapya wameingia kwenye timu, wengine wakitokea Marumo Gallants, wengine wakitokea kwenye vilabu mbalimbali pale South Africa. Kwa hiyo ni mapema mno kusema kwamba Nabi hana timu. Ni kwanza anatengeneza timu yake izidi kuwa bora. Kwa hiyo na kufunga magoli 4, amefungwa na timu gani? Amefungwa na timu ambayo iko kwenye ubora, imeenda kucheza mpira kuonyesha kile ambacho wanakihitaji kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo ni ngumu, ni mapema sana kusema kwamba Nabi amefungwa kutokana na uwezo wake umeshuka labda. No, amekutana na timu ambayo ni bora na timu ambayo tayari ipo kwenye mfumo mzuri, ndio maana ameweza kupoteza. Hata ukimsikiza mwenyewe jana pia baada ya kuzungumza na waandishi wa habari anasema ilikuwa ni mechi ya kirafiki kuwaona wachezaji wake na kuwapa nafasi wale ambao amewasajili kwenye kikosi.
Unadhani kwa upande wako ubora ulikuwepo wapi hasa katika klabu ya Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs?
Ubora wa Young African uko katika maeneo yote matatu, maeneo ya safu ya ulinzi, kiungo pamoja na ushambuliaji. Wana watu bora, maingizo mazuri kwenye safu ya ushambuliaji. Unamwona kuna Prince Dube ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa jana, kwenye mchezo wa jana, anakuonyesha kwamba ni mshambuliaji wa namna gani kwenye timu kama Young African. Lakini pia kuna maingizo kama Duke Abuya ambao amekuwa na mchango mzuri pia kwenye timu. Kwa hiyo walitaka kuonyesha kwamba ni timu ya namna gani, ni timu ambayo inajipambanua vipi kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Kwa hiyo Kaizer Chiefs wamecheza na timu bora na timu ambayo ina ushindani kwenye kila eneo.